Tangu nizaliwe niko na 24 years. Nilipata babangu analia mbenga, analia kiuno na ulcers. Kuna hata chakula hawezi kula. Pesa zote tunafanyanga kazi inaendanga kwa hao tu. Yaani hakuna hata kitu akiba.
Maugonjwa tu mnawatibu.
Maongojo mama yangu hata jicho hakuna. Sasa nikakuja na maji ndo apewa aweze kupelekea mama yangu na tunda na kitambaa na magonjwa yote, vipimo viko hapa.
Mmefanya kitu kizuri. Yeah. Msichana, wewe uko na hekima mingi sana. Kwa sababu ya akili yako, Mungu aweke kituo kwa familia yako.
Niko second born, kwetu tuko watu 7, hatusaidiangi wazazi.
Katika hao watu saba, mmoja ndio upewa nyota, wewe ndio Esther. Anayefikiria watu mema ndiye ataleta impact. Kwa ajili ya mawazo yako, Mungu afanye.
Mungu anisamehe, nimemdanganya babangu. Sasa nikafikiria nikimwambia babangu kuja nipeleke maombi juu mimi sina hii pesa inaitishwa hapa na hizi vipimo 12,000. Sasa nitafanyia, nikaona nilikuja nikakimbilia nitakuja nikimbilia usalama hapa njuli wewe niombea, unakumbuka ukiniombea hata one on one infection na ikaisha, ilikuwa ya miaka 3.
Ulikuwa na infection
Na nikapata kazi. Sasa babangu tu anisamee juu hata yeye anjui, nimemwambia aniuzie mbuzi. Akauza mbuzi akapata 5,000. Nikamwambia akuje jana anipeleke mahali.
Akujua.
Tajui haya anafahamu. Sasa tukitoka hapa tunaenda kuweka saini yake imebaki tuende kazi mahali. Lakini babangu hakuna kazi tunaenda. Nilikuwa nakuja
Oh. Thank you. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Shangwe.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia
Kwa shangwe.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Inua mikono kila mmoja, sema imani ya mtoto huyu ikaponye baba yake, akumbuke ya kwamba mtoto wake wa pili alimuokoa. Msichana, ulidanganya baba yako mnaenda kusaini kazi.
Yes. Nilimdanganya, nilipata kazi na nikapelekwa kazi kwa mshahara kubwa. Ndio aniuzie mbuzi sina pesa, kuche akaeka membaki.
Yes.
Lakini hiyo wote uongo, amekuja amelala kwangu. Asubuhi tukaamka akaniuliza hiyo kazi vile iko, nikamwelezea na tukakuja mapema. Sasa babangu kazi aliniuliza jioni tu alifika kitu saa 3 nikamwendea.
Akakuuliza vile hiyo kazi iko.
Hiyo yote ni uongo. Sasa mimi juu nilijua anakuja, nikakuja nikanunua tunda,
Wewe ulikuwa umlete, umenunua tunda na maji, nimuombe na kitambaa na maji, nimuombe apone.
kitambaa na maji. Na ukumbuke mamangu jicho moja ioni, alikuwa apelekwa operation, lakini hata hivyo yeye akakataa.
Okay, now wewe ulikuja ukiwa na infection ya 3
Ya miaka 3 ikaisha, na sikuwa naajiriwa mahali na kaa, nilikuwa hiyo roho ya rejection. Ukaniombea hapa infection inatulia inakuja tena, nikakuja one on one, ukaniombea nikapata kazi. Mimi ni babangu niko kazi, hakuna kazi tunaenda kutafuta. Niliombewa na apostle nikapata kazi na nikapona infection, ndoto baya ikaenda. Sasa hao wazazi wangu naomba tu waombee wapone, pesa yetu tuweze tu kuweka.
na ndio
Hata saa hii hakuna kitu sisi tuwekanga. Mama yetu tumetibisha, tumechoka. Baba yetu ni huyu, hakuna kitu tuko nayo.
mzee utapona leo.
Asante sana.
Shukuru Mungu ulizaa mtoto aliye na hekima.
Asante sana.
Unaweza zaa watoto wengi lakini mmoja akakupangusa machozi. Unaweza zaa wengi lakini Mungu chakua tu mmoja, ana make sure analeta impact.
katika familia.
Amen. Amen.
Nitakuwekelea fimbo hii. Unasikia wapi sasa hii?
Sasa inashikia tumbo ndio iko na shida na hii mkono pande.
Mkono iko na nini?
Hii ilikuwa na shida siku mingi.
Unasikiaje? Uchungu ama?
Uchungu kuinua hivi na lakini hii tumbo ndio imenipinyilia sana hii.
Uchungu unasikia wapi sasa hii?
Sasa hii hapa.
Hapo. Baba, katika jina la Yesu, na ijulikane ulinituma Bwana. Ulipotuma Musa na hii fimbo kule Misri, ulinipatia tu kaniambia yule nitamwekelea tu atapona. Fimbo hii kalambe uchungu wote, maana sio mara ya kwanza kutoa uchungu. Ilambe uchungu mzee ajue ya kwamba Bwana, mimi ni mtumishi wako. In Jesus name. Amen. Tafuta. Tafuta uchungu. Tafuta uchungu mzee.
Imerudi chini.
Ha?
Imerudi chini kabisa.
Unaisikia?
Sasa nilikuwa kwa kiti ilikuwa na shida mingi sana.
Na sasa unasikiaje? Wewe hata juu?
Niwa nesayu.
Paingo wo.
Ndikuiwa wo.
Patia Yesu makofi mazuri sana. Hakuna. So unajua kitu ambacho watu hawajaelewa. Wewe unaweza ona nimeshika hii fimbo ukadhani ni fimbo tu. Hii ni roho ya Mungu. Musa alienda na hii akapasua bahari. Hakupasua bahari na chuma. Ni roho tu inawekwa hapa. Mimi ndio mtu tofauti. Nikisema hii ni, hata nikinyosha hii fimbo hapa, niseme ing'oe hii tiles, nitaweka ning'oe bila mkono ya mtu. Wapi pengine unasikia?
Hapa.
Hapo. Umewaiona hii fimbo?
Naona na wasee huko nyumbani.
Oh, unaona na wazee. Hisi. Oh, unaona ona mkwaju.
Mkwayo na atumia kwa ya msi.
Yu uti mkwaju. Uwi na ngondhi ni.
Amen.
Sawa? Ndio no alambaba. Ay, ekatu wacha ilambe hapo nyuma. Uchungu iko hapa? Ha? Hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wacha mzee ashuhudie tena. Hii sio ile fimbo iko na wazee kule nyumbani. Hii ni roho yako. In Jesus name. Angalia uchungu. Tafuta. Dumando wo manda. Ikiendo manene muthuku wangai. Twinena kwa kwibahatisha. Manda. Manda mzee.
Amen. Nasikia mzuri.
Finya tu finya mzee. Unajua ndio nimesema ibada ya pili ndio nina make impact. Saa hii nafungua pesa. Saa hii ni pesa nafungua. Ibada ya pili sasa natembea nikifanya impact. Hata kama unataka gari, nikikuja ibada ya pili, nikikuwekelea fimbo hapa sema gari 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 gari. Usipopata sijaitwa na Mungu. Wapi pengine? Uko sawa?
Niko sawa.
Masikio nasikiaje?
Masikio, tumbo ikiuma sana ndio masikio
Na macho. Ah, hiyo imeenda. Yu wapo wapio. Yu ichoka kama mwana kaini. Ukoka ba utulurangirita kama mwana kaini.
Alafu ni asia basi na kuanga arumakana kaka kwa nundu niko ya musi mwingi. Kange.
Ukoka, ukoka.
Nyengauka.
Ukoka ne baasya.
Nyengauka nayo.
Pe mbui ngona pui tandatu. Wina mbui siana.
Karibu 10.
Naona pe mbui tandatu nuko na nthenge yina ubyomwe mutuliku. Pe nthenge yina ubya mutuliku.
Mbui ya enga yo ina ubya kutuliku.
Iyo sio kate. Isio kata ukayo.
Amen.
Tesa.
Sawa.
Nendete ila nguku nduni na kongaye. Unongetha nimete kupinga. Undete nguku isu na itambu isu ukayo tafea, utakatafea alafu nguku ila ndune. Ikeno ekulecha. Ino ingi ino ikalangite paini. Chaumiane.
Nimene.
Nomiene undete isu ndete ndete isu niyo ngayuya na mino kupinga. Matuko 12 nganywa kasupu.
Amen.
Kikamba chako nukiwe nesa.
Ngukiwa nesa.
Basi, acha wewe we.
Ni Wetu nguku.
Nete we chao. Na itambo yeba.
Emwe.
Yeba.
That.
Ya?
Ate mbo yemwe.
Yeba, namu ya yeba. Ilando likuchao?
Obea.
Obia. Basi. Eh?
Tena sisi ni watu wasichana wane. Mmoja alibahatika kuolewa au wengine ni hivi tu.
Wewe unataka kuolewa?
Mimi 24 years.
Umefikia? 24 umefikia? Uko sawa?
Napenda sana harusi.
Unapenda sana harusi?
Wazazi wangu washuhudie.
Washuhudie. Mzee, uko na mtoto mzuri Yesu. Umesaa.
Amen.
Hii ndio nyota ya familia yako. Ukiona msichana akisema anataka harusi, ana maana kwamba ako very careful, haezi zaa, haezi pata mimba, haezi cheza na watu vijana. Na haezi cheza na watu wameoa, maana mtu ameoa haezi kuoa na harusi, lazima uolewe na kijana. Baba, asante Kristo kwa hii maji naweka roho.
Na hii matunda naweka roho, na hii kitambaa naweka roho, na hii nimekanzo hii ripoti ya daktari namuweka permanent. Naweka harusi kwa huyu msichana. Wacha olewe in Jesus name. Thank you very much. Asante.